Wizara ya Uchukuzi, Mheshimiwa Josephat Sinkamba Kandege, mbunge wa Kalambo, sasa ulize swali lake.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Sasa naomba nipate majibu ya serikali kwa swali 222.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Uchukuzi, Mheshimiwa David Kihenzile, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Uchukuzi naomba kujibu swali la Mheshimiwa Josephat Sinkamba Kandege kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua umuhimu wa kuunganisha reli ya Tazara na bandari ya Kasanga ili kurahisisha usafirishaji wa mizigo katika ukanda huo hususan Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa Tazara inamilikiwa na serikali mbili, Tanzania na Zambia, tumeanza mazungumzo na wenzetu wa Zambia ili kutenga fedha katika bajeti ya Tazara kwa ajili ya kufanya upembuzi yakinifu na usanifu wa awali wa reli hiyo kwa lengo la kubaini gharama za ujenzi wake na manufaa yake kiuchumi.
Mheshimiwa Josephat Kandege, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Pamoja na majibu mazuri ya kutia matumaini kutoka serikalini, naomba niulize maswali mawili kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, juu ya efficiency ya TAZARA ni swala ambalo hatuna ubishani kama taifa na hasa mikoa ya kusini nyanda za juu juu ya ufanyaji kazi bora wa TAZARA. Je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha kwamba ukarabati unafanyika na mtaji unawekwa ili TAZARA iweze kufanya kazi kwa jinsi ambavyo tunatarajia? Swali la pili, kwa kuwa serikali imefanya uwekezaji mkubwa na hivi tunavyoongea tayari ishafanya upanuzi katika bandari ya Kasanga na lami ishajengwa mpaka kufika Kasanga. Je, serikali haioni kwamba ni wakati mwafaka kwa kushirikisha sekta binafsi ili kuhakikisha kwamba kutoka Kasanga kwenda DRC na kudecongest bandari ya Dar es Salaam? Na bahati nzuri Mheshimiwa Naibu Waziri, najua tuna makubaliano mazuri na DPC, wakati mwafaka kufanya extension ili tuweze kudecongest bandari yetu.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, TAZARA ni reli muhimu kwa uchumi wa taifa letu. Sisi sote tunafahamu tangu ilivyoanza kujengwa na kuanza kutumika mwaka 1976 kwa sheria ya Bunge namba 23 mwaka 75 yenye urefu wa kilomita 1860, na sisi Watanzania tukiwa na faida kubwa zaidi kwa sababu asilimia 52 ya reli hiyo ambayo ni 975 iko Tanzania na wenzetu 885. Ilipokuwa inatengenezwa wakati huo ilikuwa imelenga kubeba mzigo wa tani milioni 5, lakini karibu miaka yote hiyo hatukuwahi kufikia ufanisi huo. Ni miaka michache tulifikia asilimia 24. Mamlaka za nchi kwa maana ya Tanzania, Zambia pamoja na wenzetu wa China, baada ya kuitazama reli hii ndefu kabisa barani Afrika ambayo ina madaraja karibu 318, ina mahandaki karibia 22 na makaravati karibu 2269, wakasema ipo haja ya kuanza kuitafakari upya, na hii inakwenda sambamba na uboreshaji mkubwa tunaofanya pale bandarini. Tayari rais wetu na marais hawa wawili niliowataja wawili wapo kwenye mazungumzo. Tunategemea ukarabati mkubwa sana wa miundombinu pamoja na vitendea kazi unaweza ukaanza kufanywa mwaka huu 2024 ili kuiboresha bandari hiyo. Lakini Mheshimiwa Spika, kwenye hoja ya pili aliyosema ya PPP, tunatambua na ni hoja yake ya muda mrefu. Mheshimiwa mbunge anajenga hoja kwamba kutoka Tunduma mpaka kutoka Pilimposhi mpaka kule pengine Lubumbashi ni kilomita 1000, wakati kutoka pale Kasanga Mlilo ukivuka ng'ambo ni 400. Tunapokea ushauri wake, tutaufikisha serikalini ili tuchakate kama tunavyoenda kuchakata jambo lingine ili tuone namna gani kuweza kutekeleza. Asante Mheshimiwa Spika.